Wewe na ndugu zako na mama yenu mtaishi maisha yaliyo bora kabisa na mtakuwa mna furaha katika maisha yenu. Amejitoa muhanga kweli kweli, amejilipua kweli kweli kwa ajili yenu, hajawahi kuwapunja, hajawahi kuwapunguzia chochote katika maisha yenu, hata kama hajakupeni kila mlichokitaka. Al-ab, baba, al-insanu al-wahid alladhi idha mat, ni mtu pekee ambaye atakapofariki lan yumlaa makanu, pengo lake halizibiki. Baba mkubwa hawezi kuziba pengo la baba, baba mdogo hawezi kuziba pengo la baba, mjomba hawezi kuziba pengo la baba, kaka yako mkubwa wako hawezi kuziba pengo la baba yako, wala mtoto wako hawezi kuziba pengo la baba yako. Huyo ndio mzazi. Ikiwa ulikuwa humjui mzazi, ambao pakitokea ugomvi baina baba na mama mnaingilia tena, unaamua kukaa upande mmoja, unaununua ugomvi. Ukiwa una dua za mama na laana za baba 50-50, hautofanikiwa. Dua za mama zinakusukuma usonge mbele, laana za baba zinakurudisha. Kuanzia sasa ukaye ukifahamu wewe mwenyewe na kila unachomiliki vyote mnamilikiwa na baba yako mzazi. Hadha huwa al-ab, huyo ndo baba. Hadha huwa alwalid, huyo ndo mzazi. Hakadha rafa'ahu almustafa, hivi ndivyo Bwana Mtume alivyomnyanyua na kumpa thamani na kumpa haki yake. Ewe usiye za mama yako, elewa, fahamu, tambua ya kuwa pepo yako wewe na pepo ya mama yako nyote zipo chini ya nyayo za baba yenu. Kugusa kwa sababu wewe baba yako humtendei mema. Khutba hii insha Allah inakusaidia mara mbili. Mara ya kwanza, jirekebishe, utii baba yako kabla hajaondoka duniani. Mara ya pili, kwa maslahi yako, kuwa mwema kwa baba yako ili watoto wako waje kuwa wema kwako. Na wewe ni baba sasa.